Katika video hii tuna swali moja la dondoo na dondoo lenyewe ni machozi yatakosaje kutoka? Kweli ni kawaida, wakati mwingine ni huzuni, wakati mwingine ni ya furaha. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 5. Swali la B, Bembea ya Maisha huwa na furaha na huzuni. Tetea kauli hii kwa mujibu wa tamthilia Bembea ya Maisha, alama 15. Tuanze na swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Usemi wa kwanza ni wa Sara, usemi wa pili ni wa Dina, usemi wa tatu ni wa Sara, na wako jikoni nyumbani kwa Sara, na hii ni baada ya Sara kuyakumbuka maisha yake ya awali, alivyosemwa na watu na kutukanwa kwa sababu ya wasichana wake ambao baadaye wamekuja kumfaa. Swali la pili, Bembea ya Maisha huwa na furaha na huzuni. Tetea kauli hii kwa mujibu wa tamthilia Bembea ya Maisha. Kwanza tuangazie furaha inayojitokeza katika Bembea ya Maisha. Na kwanza kabisa Sara na Yona wanabarikiwa na mabinti watatu baada ya kukawia kupata mtoto katika ndoa yao, na hili ni jambo ambalo linawaletea furaha. Jambo jingine ni kuwa Neema anapata kazi baada ya kuhitimu na kupata degree 2, na kule kupata kazi ni jambo la furaha. Bunju pia anamnunulia Neema gari. Na hoja nyingine ni kuwa Salome anahitimu na first class honors na kupata ufadhili kusomea ng'ambo. Hili ni jambo linaloleta furaha katika tamthilia. Pia hoja nyingine, familia ya Yona na Sara inapata afueni baada ya Neema kupata kazi na kuwatoa katika lindi la umaskini. Neema anawafaa kwa mengi, ikiwemo kuwajengea nyumba na kuajiri wafanyikazi. Hoja nyingine ni kuwa Neema anaokolewa na Bunju baada ya kupata ajali mbaya iliyomwacha katika hali mahututi, na Bunju anagharamia matibabu ya Neema. Hoja nyingine ni kuwa Sara anapelekwa hospitali inayoaminika kuwa na wataalamu wa ajili ya ugonjwa yake. Hoja nyingine ni kuwa Neema anapata afueni baada ya Bunju kumwachilia mshahara wake ili aweze kushughulikia atakavyo. Hoja nyingine ni kuwa ni furaha kwa Sara baada ya Yona kuamua kuacha ulevi na kumtunza mkewe uzeeni. Hoja nyingine ni kuwa familia ya Dina awali ilikuwa maskini, lakini sasa wako afadhali kutokana na madai ya Asna. Na hoja nyingine ni kuwa Lemi anapandisha alama masomoni. Katika tamthilia ya Bembea ya Maisha pia kuna huzuni, na katika hoja zinazoonyesha huzuni ni kuwa Sara anaugua ugonjwa wa moyo, jambo linalosababisha huzuni, kwani Neema anasema daktari amesema Sara ataishi kwa dawa maishani. Hoja nyingine ni kuwa Neema anapata ajali mbaya barabarani iliyomwacha mahututi. Hoja nyingine ni kuwa Asna anakosa kazi hata baada ya kuhitimu na degree. Hoja nyingine ni kuwa ulevi unamkosesha Yona kazi. Tunaelezwa kuwa anapigwa kalamu baada ya kuwa mlevi na kutelekeza majukumu yake. Hoja nyingine ni kuwa Yona na Sara wanakawia kupata mtoto katika ndoa yao, jambo linalowasababishia kusemwa na jamii. Hoja nyingine ni kuwa Yona na Sara wanakosa mrithi hata baada ya kubarikiwa na mabinti watatu, na kwa sababu hiyo wanazidi kusemwa na jamii. Hoja nyingine ni kuwa swala la Lemi kushuka nambari darasani linahuzunisha babake Bunju. Bunju anasema afadhali Lemi kupanda nambari. Hoja nyingine ni kuwa wafanyikazi wanapigwa kalamu. Neema anasema hiki ni kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyikazi ilhali kazi ni ile ile. Kwa bora punda afe na mzigo ufike.